Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin, ya rabb irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alayna qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu ash-shaytanu fakana minal ghawin. Walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu. Famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Dhalika mathalu alqawmi alladhina kadhabu biayatina faqsus alqasasa la'allahum yatafakkarun. Sa'a mathalan alqawmu alladhina kadhabu biayatina wa anfusahum kanu yazlimun. Man yahdihillahu fahuwa almuhtadi wa man yudlil fa ulaika humul khasirun. Tunaondokea kwenye aya 175. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha. Maana yake watlu ya Muhammadun ala alyahudi, ewe Muhammad wasomee Mayahudi khabara wa qissata dhalika alalimi, habari na kisa cha huyo msomi mwana wa chuoni, alladhi allamnahu ilma ba'dhi kutubillahi, huyu ni mwana wa chuoni ambaye tulimpa elimu ya baadhi ya vitabu vya Allah, alikuwa si mjinga. Fansalakha min alayati, aya za kitabu cha Allah alizopewa akajivua nazo, hakuzipenda. Kama tansalikhu alhayyatu min jildiha, ingelikuwa ile ilmu aliyokuwa nayo ni ngozi, basi aliivua kama nyoka anavovua ngozi yake, akapata ngozi mpya. Bi an kafara biha wa a'rada anha, kajivua nazo kwa kuto kuzijali, kazikufuru na halafu akaziacha, akaacha kuzitia kwenye matumizi. Kasoma kitabu anakielewa, lakini akaona hakina maana, kimepitwa na wakati, akaachana nacho. Alipokuwa yuko mtupu mtupu, keshajivua na aya za Allah, hana kinga. Faatba'ahu shaitanu, shaitani akamfata. Angekuwa ana pawa ya imani yake na aya za kitabu cha Mola wake, shaitani ingekuwa kazi ngumu kwake kumshawishi, lakini kwa sababu aya kaziweka mbali, kawa mtupu mtupu. Faatba'ahu shaitanu, shaitani akamfata. Fakana min alghawin, hatimaye akawa ni katika watu waliopotea. Msomi alikuwa mcha Mungu, lakini katoka upande huo akapotea.
Faatba'ahu shaitanu fakana min alghawin, ay maana yake falahiqahu shaitanu, shaitani akamfuata akamwendea alipo, wastahwadha alaihi, akamshawishi anavyotaka yeye na kumpambia anayoyataka, hata ja'alahu min zumrati dhallin, mpaka akamjalia kutoka kwenye uchamungu akamuweka kwenye kundi la watu waliopotea, rasikhina fil ghawaya, waliojikita katika upotovu. Baada an kana min almuhtadin, kaenda mbali kwenye upotovu baada ya kuwa alikuwa ni miongoni mwa watu wema walioongoka, lakini ule uwema uongofu akaona si kitu cha maana, akafata maendeleo kwa watu waliokuwa hawana habari na dini. Qala Ibn Abbas, Bwana Abdullah ibn Abbas habrul umma kasema, huwa Bal'am ibn Ba'ura, huyu bwana ni mmoja katika wanawachuoni wa Kiyahudi, jina lake anaitwa Bal'am ibn Ba'ura. Kana indahu ismullahi, alikuwa analijua jina la Allah, analo jina la Allah. Allah ana majina mengi, lakini kuna mengine siri ya hayo majina hakuna anayejua. Yeye alikuwa analijua jina la Allah Al-Azam lililokuwa ni kubwa na tukufu. Akiomba Allah kwa jina hilo hujibu papo hapo alichoombwa. Waqala Ibn Mas'ud, na Abdullah ibn Mas'ud naye amesema, huwa rajulun min bani Israil, huyu mtu aliyepigiwa mfano kwenye aya hii ambaye tumeambiwa sisi tusomeshwe taarifa zake, huwa rajulun min bani Israil, huyu ni mtu katika wana wa Israili. Ba'athahu Musa ila maliki Madiana, Musa mtume wa Mungu alimtuma huyu bwana kwa sababu alikuwa anajua uwezo wake, na ndiyo dasturi ya viongozi, huwa wanajua vipaji vya wanaowaongoza na wanawatumia ipasavyo. Kwa hivyo Nabii Musa alimtuma huyu bwana ila maliki Madiana, aende kwa mfalme wa Madiana. Madiana ni maeneo ya Yemen hapo. Da'iyan ila Allah, kamtuma aende kwa mfalme huyo na watu wake kwa lengo la kwenda kuwalingania, wawaelekeze kwenye dini ya Allah. Farashahu almaliku, mfalme wa Yemen alipofika kampokea vizuri, akampa rushwa, kampa mali nyingi. Wa atahu almulka, halafu akampa sehemu ya ufalme wake, yani kampa madaraka kwenye serikali yake. Zawadi hizo alizopewa, ala an yatruka dina Musa, aachane na dini ya Musa, afate dini ya wale aloambiwa akawalinganie. Wamemnunua kama wanavyonunuliwa mastaa leo. Kwa hiyo mfalme anajua sifa zake, ni mtu maarufu, lakini alipofika kakirimiwa, kahongwa au kapewa rushwa kwa madhumuni ya kwamba aachane na dini ya Musa na wala asirudi tena nchini kwa Musa. Hapa atapewa hifadhi, mamlaka, madaraka. Wayutabi almalik, aachane na dini ya Musa, amfate mfalme wa hapa. Mfalme naye kaonyesha kuvutiwa na vipaji vyake, akamsifia kuwa ni mtu muhimu sana, mtu kama wewe tunakuhitaji, kaa hapa tufanye kazi pamoja, achana na Musa na mambo yake. Kapewa rushwa, donge nono, mali nyingi, ili aachane na dini ya Musa Na asirudi tena kwenye mamlaka ya Musa, abakie kwa huyo mfalme ambaye alitumwa kwake akamlingania. Wayutabi almaliku ala dinihi, amfate yule mfalme aliyetumwa kwenda kumlingania na watu wake kwenye dini yake yeye. Kwa hiyo wanawachuoni wake wote akauvua pale, akauzika, akafata dini ya mtu mpotovu ambaye yeye katumwa akamlingania ampeleke kwa Allah. Fafaala, yule bwana au huyo mwana wa chuoni akafanya hivyo. Kama wanavyosema wa Marekani mara nyingi wanasema, we can offer you a large amount of money to buy your silence. Sisi sio mabakhili, tunaweza tukakupa kitita kikubwa cha fedha kwa kununua kimya chako tu. Kama uko pahala unasema maneno yako yana sound, watu wanakusikiliza, wanakuelewa, wanaweza wakakusogeza karibu, mkakaa kwenye meza ya maongezi, alafu wakakujalia chochote kitu mpaka mwenyewe ukaridhika, na ukisharidhika uwakubalie wanachotaka. Na mara nyingine si lazima uwafanyie kazi kubwa ambayo huna elimu nayo. Wanasema tunataka kimya chako tu, we nyamaza kimya, tukifanya mambo yetu usiatietie mdomo, usiwashawishi watu. Basi kama ni hilo tu nitafanya, basi unabaki kimya. Umepewa zawadi nyingi, lengo unyamaze kimya. Kwa hiyo na huyu bwana akanyamazishwa, kapewa zawadi nyingi, aachane na habari za kuhubiri dini ya Musa. Hapa ataishi maisha mazuri, atapewa fursa nyingi na atakuwa kwenye system ya mfalme huyo. Fafaala dhalika, huyu mwana wa chuoni akafanya hivyo. Wa adalla nnasa bidhalika, na kwa kitendo chake yeye kufanya hivyo akawapoteza watu wengi. Watu huwa wanaangalia athari ya fulani, hata shehe fulani kasema, shehe fulani alikuwa anafanya, shehe fulani alikuwa. Sasa shehe inakuwa ni kigezo, kafanya, karuhusu, kakubali, lilifanyika mbele yake, karidhia. Kwa hiyo huyo bwana alinunuliwa na akakubali kununuliwa, akatumiwa upande wa pili, upande wa maadui wa mtume wa Allah Musa alayhi salam. Allah anasema, kaambiwa mtume wetu atupigie mfano, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina, Muhammad, wasomee watu wako habari za mtu ambaye tulimpa aya zetu, tumemsomesha kasoma vizuri tu, fansalakha minha, lakini hatimaye aya zetu kajivua nazo, kazikataa. Na kuzikataa kwenyewe ni hicho kitendo alichokifanya. Walau shi'na, Allah anasema kama tungetaka, la rafa'nahu biha, tungemnyanyua kwa hizo hizo aya zetu. Yani kaona maendeleo yake ya dunia yake yatafikiwa ikiwa ataachana na dini. Wengi sisi watu tunasema dini haina ajira, hata watoto wetu tunawatoa kwenye kusoma masomo ya dini. Utaajiriwa na nani dunia hii? Kasome huku upate maisha. Kwa hiyo Allah anasema hata ukishika hizi aya zetu, tukitaka kukupa hiyo dunia, kwa hizi hizi dunia unaipata. Si walikuweko kina Daudi na Suleimani, matajiri mno, na ni mitume wa Mungu. Wafalme wamepewa mamlaka, lakini hawakukufuru, walikuwa wacha Mungu, wanaogopa sana kuharibu akhera yao. Kwa hiyo unaweza ukawa na dini na Allah dunia akakukunjulia vile vile. Suleimani kajenga mijengo kwa wakati huo ya kifahari, mpaka queen wa Sheba Bilqis kataka kuvua nguo, anapishwa ukumbini, kaona kuna maji, kumbe tiles tu, maskini. Anaambiwa wewe wacha ujinga huo, innaha sarhun mumarradun bilqawarir, hiyo ni floor tu, lakini imekewa tiles za kigae. Yeye kila akenda anaona kuna maji maji, Kumbe pakavu. Mfalme wa Mungu, mtume wa Mungu, msomi, alikuwa na maendeleo makubwa ya dunia kiwango hicho, lakini hakukufuru. Na yeye alikuwa anawafata watu, anawalingania kuwaelekeza kwa Allah. Sasa unaweza ukawa umesoma ukabobea dini, Allah akipenda kukupa hiyo dunia na dunia anakupa, wala si kikwazo kusoma dini kuwa ukose dunia hata kidogo. Wala ushina, kama tungetaka, Allah anasema la rafa'nahu biha, tungemnyanyua kwenye dunia yake kwa hizo hizo aya zetu alizozidharau. Walakinahu, lakini yeye akhlada ila al-ardi wattabaa hawahu, kaangalia maendeleo ya dunia ardhini, watu wanafanyaje, akafuata matamanio yake. Aya akasema zinamchelewesha, akafuata matamanio yake, akaona na yeye aishi kama watu wanavyoishi ili atoke kimaisha. Aya kazitupilia mbali. Walau shina la rafa'nahu biha, tungetaka tungemnyanyua kwa hizo hizo aya. Walakinahu akhlada ila al-ardi, lakini yeye kang'ang'ania, kashikilia maendeleo ya ardhi hii. Wataba hawahu, akafata matamanio yake. Matamanio yake yamempelekesha. Lau shi'na, kama tungetaka, Allah anasema la rafa'nahu ila manzili alulamai alabrari, tungemnyanyua daraja yake akafikia katika kiwango walichofikia wanawachuoni wema. Dunia yake ingekuwa nzuri na akhera yake ikawa nzuri. Walakinahu, lakini yeye bwana huyu mala ila dunia, alimili katika kuangalia maendeleo ya dunia. Wasakana ilaiha, roho yake ikajikita upande huo, ikatulia kataka dunia, dini akaiacha. Wa athara liladhatiha au wa athara ladhataha, kapendezewa zaidi na ladha za dunia, wa shahwataha, na matamanio yake, ala al-akhirah, kuliko akhera. Wa atba'a ma tahwahu nafsuhu, akafata yale ambayo nafsi yake inapenda, kaenda kwenye kitu roho inapenda. Fanhatta asfala safilin, akaporomoka akawekwa chini kuliko wale waliowekwa chini yake. Kafanya maamuzi mabaya, katupilia mbali dini kwa kutaka dunia. Famathaluhu, basi mfano wa mtu kama huyu, kamathali lkalbi, ni kama mfano wa mbwa. Mbwa huyu dogi, mwana wa chuoni, Allah amempigia mfano wa mbwa. Famathaluhu, basi mfano wa mtu huyu, kamathali lkalbi, ni kama mfano wa mbwa. Mbwa ambaye in tahmil alaihi yalhath, ukimkurupusha utamuona katoa ulimi nje, labda kama ule ulimi umekautoa nje kwa sababu ya woga, umemtisha. Lakini au tatrukuhu, usimtishe, umwache tu apite, yalhath, bado utamuona vile vile katoa ulimi nje. Kutoa ulimi nje kwa mbwa ni ishara, sign ya mambo katika mambo yasiyoridhisha. Mwenyewe mwenye mbwa wake atajua sasa hivi kashikwa na kiu, au kwa anakotokea akakurupushwa, hakuna amani na yeye. Lakini huyu ukimkurupusha, ulimi uko nje, ukimwacha tu utulie, ulimi uko nje, huwezi kujua kutafsiri kakutwa na shida gani. Hatulii mahala pamoja akaeleweka yuko wapi, ni nani. Famathaluhu, mfano wake, fil khissati, kwa ule udhalilifu aliouvaa, jinsi alivyojidhalilisha. Fil khissati wadanaati, jinsi alivyojidhalilisha na akajishusha chini. Alikuwa anaonekana ni mtu wa daraja za juu kwa kiwango chake cha elimu na uchamungu na amali njema. Akaona anachelewa, Watu wana starehe bwana, watu wana maisha bwana. Yeye ana elimu nyingi lakini hana maisha. Kwa hiyo akawafata wenye maisha. Kwa hiyo mfano wake kwa ule udhalilifu aliyoupata baada ya maamuzi yake mabaya, kamathali lkalbi, mfano wake umekuwa kama mfano wa mbwa. In taradtahu, kama utamkurupusha, wazajartahu, ukamkemea, fasaa lahatha, atakuwa anatembea huku katoa ulimi nje, au anakimbia huku katoa ulimi nje, kwa sababu umemkurupusha. Wa in tatrukuhu, lakini hata ukimwacha usimkurupushe, umwache aende na zake, umuheshimu vile vile, yalhath, anatoa ulimi nje. Mfano wa huyo mtu, in tahmil alayhi yalhath wa in tatrukuhu, hata ukimwacha kama alivyo, ala halihi, kwenye hali aliyonayo, lahatha, bado atakuwa anatoa ulimi nje vile vile. Wa huwa tamthilun, huu ni mfano. Allah ameongea lugha ya mfano. Biaddi rawati dhahirun albalagha, ni mfano yani typical wonderful, unaomechi na kile kinachozungumzwa. Ni mfano uliokuwa wa kiwango cha juu cha balagha. Dhalika mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayatina, huu mfano uliopigwa hapa, dhalika mathalu alqaumi, huu ni mfano wa watu alladhina kadhabu biayatina, ambao aya zetu wanazikadhibisha. Sio huyo tu peke yake, watu wote ambao hawajui thamani ya aya zetu, huu ndo mfano wao, wanakuwa kama mbwa tu. Maneno ya Allah mwenyewe muumba yako kwenye kitabu chake, ndo Qur'ani hiyo. Dhalika mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayatina, huu ni mfano wa watu ambao wanazikadhibisha aya zetu. Aya inamuelekeza kulia, yeye anaipinda, anailazimisha ielekeze kushoto, hakubaliani na maagizo ya Allah. Hadha almathalu sayyi'u, mfano huu mbaya, huwa mathalun, huu ni mfano likulli man kadhaba biayati llahi, unaomhusu kila mtu anayekadhibisha aya za Allah. Wa fihi, na katika mfano huu, taridun bilyahudi, mfano huu unatupa picha, unatuakisia tabia za Mayahudi. Maana si watu wapumbavu, wameletewa mitume wengi, tena wakapewa na vitabu, wakachaguliwa kuwa wao ni watu bora katika zama zao kwenye ulimwengu wao. Lakini mitume wamewaendea kinyume, aya za vitabu wakazikataa na wakavifanyia marekebisho kabisa. Hawakuridhishwa na aliyoamua Allah, wao wamechagua dunia ndo kipaumbele chao. Kwa hiyo ni mfano unaowaridhia Mayahudi. Faqad utu taurata, wamepewa kitabu cha Taurati. Waarifu sifata nabii alayhi salatu wassalam, kwenye kitabu chao wakajulishwa sifa za mtume atakayekuja kupewa utume akhiri zamani, Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Falamma jaahum, alipowajia mtume mwenyewe na wakaziona zile alama zake. Falamma jaahum ma arafu, lilipowajia lile jambo ambalo wana taarifa nalo, kafaru bihi, wamelikufuru. Wamekufuru kitu baada ya kukijua. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, hawakufarakana watu wa kitabu Isipokuwa kufarakana kwao kulikuja baada ya kuwafikia ule ubainifu, na ubainifu wenyewe rasulu minallahi yatlu suhufa mutahhara, taarifa zake wanazo kwenye vitabu vyao Taurati na Injili, kaandikwa mtume huyo, lakini alipokuja wamemkataa. Falamma jaahum ma arafu kafaru bihi, lilipokuja lile jambo ambalo wana taarifa nalo wamelikataa. Wansalakhu min hukmi Taurat, kwa hiyo wakajivua na maamuzi ya Taurati. Taurati iliwaelekeza akija wamfuate, wamkubali, wampe ushirikiano, wamsaidie, lakini alipokuja wakaona kumbe si katika sisi, wakamkataa. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye aya hii ikaambiwa, faqsusil qasasa, hebu kisimulie hichi kisa kwenye kitabu chako, waambie watu wako, la'allahum yatafakkarun, labda watatumia akili. Huu mfano labda wakiuelewa utawasaidia. Faqsusil qasasa, hichi kisa kisimulie kwenye kitabu chako, la'allahum yatafakkarun, labda watu watakifahamu, watatumia akili zao. Ai, maana yake uqsus, simulia ewe Muhammad, ala ummatika, kuwasimulia watu wa ummati wako, ma auhaina ilaika, hiki tulichokushushia kama wahi, wasimulie kama tulivyokuambia, la'allahum yatadabbarun, labda watazingatia kwa akili zao. Fima la'allahum yatadabbaruna fiha, labda watazingatia ujumbe uliomo kwenye kisa hiki, wayataidhuna, na wawaidhike, labda wanaweza wakapata mawaidha. Saa mathalan, ni mfano mbaya sana huu mfano uliopigwa hapa. Saa mathalan ni mfano mbaya mno. Alqaumu alladhina kadhabu biayatina, watu wanaozikadhibisha aya zetu ni watu wanaotengeneza mfano mbaya sana kwenye jamii ya wanadamu. Kule kuwa wewe umeumbwa ukakataa kuwa sikuumbwa, au ukakiri mie nimeumbwa lakini aliyeniumba hana habari na mie, yeye ana yake, yangu mimi hayamuhusu, niko huru. Watu wanaojitia hamnazo wakaachana, wakaacha kutengeneza mahusiano na muumba wao. Hawa watu ni watu wenye mfano mbaya. Saa mathalan, mfano mbaya katika mifano mibaya duniani, alqaumu alladhina kadhabu biayatina, ni watu ambao aya zetu ambazo tumewatumia wao wanazikadhibisha. Kwa hiyo wewe kama huendani na maagizo ya aya, wewe ni mfano mbaya sana katika ardhi hii. Bisa mathalan, ni mfano mbaya mno. Mathalul qaumul mukadhibin, mfano wa watu wenye kukadhibisha biayati llahi, aya za Allah. Kama kuna vitu vibaya, vitu vyenye kuakisi mfano mbaya, ni watu ambao hawakubaliani na maamuzi ya muumba wao, kama alivyosema kwenye Suratul Bayina, innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina, hakika ya wanaokufuru wanaokataa maagizo ya Allah, wawe watu wa kitabu au washirikina, fi nari jahannama, hawa wataishia kwenye moto wa jahannam, khalidina fiha, na wakishaingizwa huko watakaa milele. Kwa nini? Ulaika hum sharrul bariya, hawa katika viumbe wote tuliowaumba tukawaweka ardhini hapa, makafiri ni viumbe wabaya zaidi kuliko wote mnaowaona wabaya. Wabaya wao ni wanadamu makafiri. Kwa hiyo kuwa mtu kafiri au mpinzani wa maagizo ya Mola wake ni mfano mbaya katika ardhi hii. Saa mathalan alqaumu alladhina kadhabu biayatina, mfano mbaya ni watu ambao wanazikadhibisha aya zetu.
Wa anfusahum kanu yadhlimun, na kitendo cha kukadhibisha maagizo yetu au aya zetu, huwa watu hao wanadhulumu nafsi zao wenyewe. Yani wewe kufuru utakavyokufuru, dhulumu utakavyodhulumu, humdhulumu Allah wala humdhuru, humharibii sifa zake, unajidhulumu mwenyewe. Kama unajua ndo hivyo, kama hujui ndo hivyo. Mfano mbaya ni watu wanaozikadhibisha aya zetu na kwa kitendo hicho wakawa wamedhulumu nafsi zao. Wama dhalamu bitakdhibi, kwa kukadhibisha kwao hawajadhulumu chochote wala hawajamdhulumu yoyote, ila anfusahum, isipokuwa ni nafsi zao ndo wamezidhulumu. Ukisema unakufuru, humkomoi mtu anayekwambia au aliyekuelekeza, unajidhuru mwenyewe. Wama dhalamu bitakdhibi illa anfusahum, kwa kitendo chao cha kukadhibisha maagizo ya Mola Muumba hawakumdhulumu yoyote ila wamejidhulumu wenyewe. Fa inna wabalahu, kwa sababu hatima ya kukufuru kwao au kukadhibisha kwao, yataadaha, itarudi kwao wao wenyewe. We kufuru, starehe, dhulumu, fanya utakachofanya, unachokifanya ndo rasilimali yako unajiwekea mwenyewe. Kwa hiyo hichi ambacho leo unafanya, baada ya kuondoka hapa ndo unaenda kukutana nacho wewe mwenyewe, humdhuru mtu. Baadaye aya inayofuata Allah akasema, man yahdillahu fahuwa almuhtadi, aliyeongozwa na Allah basi huyo ndio aliyeongoka. Maana yake mtu yeyote duniani anayefanya mambo yake kwa utaratibu ulioelekezwa na Allah, huyu ndo kaongoka, huyu ndo kafanikiwa. Waman yadlil, anayejipotosha akakataa huo uongozi wa Allah, faulaika humul khasirun, au ni watu waliokula hasara. Credit yako ni umri uliopewa, na umepewa kwa malengo, ukaambiwa utumie vizuri. Unachokifanya ndani ya umri wako huu ndicho kitakachokwenda kupimwa kikuweke mahala gani kesho. Sasa ukiona wenzako wamefanikiwa wakenda Firdaus, walitumia muda huu huu ambao na wewe ulipewa. Wao waliutumia kwa faida, wakenda kwenye pepo ya Firdaus. Wewe unaambiwa umekula hasara kwa sababu alikokwenda yule na wewe uwezekano wa kwenda ulikuwepo, umeukataa mwenyewe. Kwa hiyo wewe umetumia umri wako kwa hasara. Kwa hiyo hukumkomoa mtu, umejikomoa mwenyewe. Allah ameleta aliyoyaleta kwa faida ya walioletewa. Wanaopenda kunufaika watumie haya kwa faida, manufaa yatarudi kwao wenyewe. Wale wanaoona hamna faida wakaacha, vile vile hawajamkomoa yoyote, hasara ya kupuuza kwao itarudi kwao wao wenyewe. Man yahdillahu fahuwa almuhtadi, yoyote aliyeongozwa na Allah, bimaana aliyekubali kufuata mwongozo wa Allah, kaishi kwa kufuata huo, fahuwa almuhtadi, huyu ndo kaongoka, anafanya sawa na anayoyafanya anayafanya kwa faida yake mwenyewe. Waman yadlil, na anayepotea, faulaika humul khasirun, hawa ndio watakaoondoka duniani na hasara. Muda wa kutosha wamepewa, afya, mali, vyote hivyo havikuwasaidia kupata njia ya kwenda janna. Man hadahu Allahu fahuwa sa'idun almuwaffaq. Man hadahu Allahu fahuwa sa'idun muwaffaq, yule aliyeongozwa na Allah, maana uongozi wa Allah upo, aliyeutaka na akautumia ndo kaongozwa na Allah. Sasa aliyeishi kwa kufata muongozo wa Allah, huyo ndiye aliyefanikiwa, kawafikishwa kupita njia itakayompeleka kwenye mafanikio. Waman adallahu Allahu, na yule ambaye Allah kamuacha apotee, njia ya uongofu ipo lakini ndo keshaikataa.
Ukiikataa Allah hakulazimishi kwa nguvu uifuate. Kwa hiyo aliyepotezwa na Allah ni kwamba kapotea mwenyewe, Allah akamwacha kwenye upotofu, hata hakumgusa, hakumshitua. Kwa hiyo aliyeachwa apotee na Allah, fahuwa alkhaib, huyo kaenda patupu. Alkhasir, kala hasara, rasilimali kapewa hakuitumia vizuri, kala hasara. La mahala, no way, hakuna njia ya kuweza kupata mafanikio. Umekataa njia uliyoelekezwa, basi wewe pita yako, halafu uone kama utatokezea kule kunakotakiwa. Walgharadu, na makusudio, min alaya, makusudio ya aya hizi, bayanun, tunabainishiwa anna alhidayata walidlal, hakika ya uongofu na upotovu, biyadillahi, zimeshikiliwa na Allah. Yani yeye Allah ndiye judge, anajua huyu kapatia, kafata utaratibu sawasawa, anakupeleka mahala unakostahiki. Huyu kanikosea, hakufata utaratibu wa sawasawa. Sasa haya mambo yote Allah ndiye aliyeyamiliki. Kuongoka kwa mtu na kupotoka kwa Allah, yeye ndiye anaye define na ndiye ambaye atatoa maamuzi. Upotofu na uongofu unamilikiwa na Allah. Ndio maana tukaambiwa katika hadithi al-Qudsi al-Jalil, Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam. Allah mwenyewe anasema, hadithi al-Qudsi huwa ni maneno ya Allah. Ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, ati'ni biqadri ma yamilu qalbuka ila dunya, jilazimishe kutii amri zangu kwa kiasi utakachoona moyo wako unakupendezesha dunia, urejeshe, ulazimishe ufate ninavyotaka mimi. Uko huru ndiyo sawa, una maamuzi yako sawa, lakini sio kila utakaloamua wewe linakubalika. Unatakiwa ujilazimishe kwenda kwenye yale uliyopangiwa. Ndio maana akasema hivyo Allah, ati'ni, binadamu nitii mimi, biqadri ma yamilu qalbuka ila dunia, kwa kiwango utakachoona moyo wako unakuelekeza kwenye dunia, kupenda dunia, udhibiti moyo wako uje kufuata taratibu zangu. Ndio ulilowekewa hapa ardhini. Wa illa, kama hutofanya hivyo, ukhriju mahabbati min qalbik, mimi nitaondoa mapenzi yangu moyoni mwako. Allah ndo anasema jilazimishe kufata nitakavyo, kadiri utakavyoona roho yako inakupendezesha dunia na anasa zake, ujitahidi, ujilazimishe, urudi ufate utaratibu wangu. Wa illa, na kama hutofanya hivyo, ukhriju mahabbati min qalbik, mimi nitaondoa mapenzi yangu moyoni mwako. Utakuwa hunipendi na mimi nitakuwa sikupendi, hatupendani. Nitakuacha ufanye utakavyo na mimi nitakuja kukuhukumu nitakavyotaka kwa mujibu wa ulivyonitendea. Ukitaka nikupende, fata taratibu zangu. Ukiacha taratibu zangu, sikupendi. Kama ambavyo na wewe hunipendi na mimi nitakuwa sikupendi vile vile. Kwa nini iwe hivyo? Ndiyo, fa inni, kwa sababu mimi la ajma'u hubbi wa hubba dunya fi qalbin wahidin abada, sichanganyi pamoja mimi mapenzi yangu mimi na mapenzi ya dunia nikayaweka ndani ya moyo mmoja. Yani moyo wako huo huo mmoja. Na kwenye Suratul Ahzab aya ya 4 Allah amesema ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi, Allah hajamjaliapo mtu yoyote akamwekea nyoyo mbili kwenye kifua chake. Huyu moyo mmoja atumie kwa mambo ya dini na akhira yake, huu mmoja kwa mambo ya dunia yake. Hakuna mtu alopewa mioyo miwili, moyo ni mmoja tu. Ukiuelekeza kwenye dunia, dini huondoka, haina pa kukaa. Ukiuelekeza kwenye dini, dunia huwa inakosa nafasi. Chagua moja tu. Ndivyo asema, wa ila, hukutaka kufata ninavyotaka, ukhriju mahabbati min qalbika, mimi nitaondoa mapenzi yangu moyoni mwako.
Fa inni, kwa sababu mimi la ajmau, sijachanganya pamoja hubi wa hubba dunia, mapenzi ya kupendwa mimi na mapenzi ya kuipenda dunia, fi qalbin wahidin, sijaviwekapo hivyo vitu viwili ndani ya moyo mmoja. Kama la yathbutu almau wannaru fi ina'in wahidin abada, kama ambavyo maji na moto haviwezi kukaa kwenye chombo kimoja, kama ambavyo maji na moto haviwezi kukaa kwenye chombo kimoja vyote vikasurvive. Na mapenzi ya dunia na mapenzi ya akhera haimkiniki yakajikita kwenye moyo mmoja vyote vikasurvive, kimoja kitamzidi mwenzake. Tia mkaa kwenye sufuria, uwashe moto, moto uwake, halafu useme ngoja nitie na maji kabisa nichemshe. Yale maji uyamimine mle mle kwenye sufuria yenye mkaa, utegemee moto uwake na maji yawemwe yapate moto. Formula ya wapi hiyo? Lazima kimoja kitazidi nguvu chengine. Kama umetia maji ya kunyunyiza nyunyiza, maji fasta yataevaporate, yatatoweka, moto utawale. Maji yakiwa mengi yameuzidi moto nguvu, moto utazimika, maji yatawale. Na dunia na dini ndo hivyo hivyo kwenye moyo wa binadamu. Moyo ulioshibishwa mapenzi ya dunia, dini huwa haina nafasi, inafukuzwa. Lakini moyo ukishibishwa dini, dunia huwa haina nafasi, inafukuzwa. Kwa hiyo ukiwa umeweka dini, unao uwezo mkubwa wa kuicontrol dunia yako, kwa maana unafanya vile ambavyo Allah anataka kwa mafanikio yako mwenyewe baadaye. Lakini ukiendekeza dunia kama walivyonayo watu wengine, dini unaifukuza moyoni mwako na unaondoka na hasara hapa katika dunia hii. Siku watu wakisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, fulani katutoka, wanakupeleka na mambo yako, unaenda zako kufikia mahala ambapo umepatayarisha mwenyewe. Aya ifuatayo Allah anasema walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins. Dhara'na maana yake khalaqna, kwa hakika tumeandaa. Walaqad dhara'na, kwa hakika tumeandaa, tumeumba. Li jahannam, kwa ajili ya jahannam. Kathiran, kundi kubwa, walio wengi. Minal jinni wal insi, katika majini na wanadamu. Yani kuna majini wengi wameandaliwa kwa ajili ya jahannam, na kuna wanadamu wengi wameandaliwa kwa ajili ya jahannam. Hawa ni chakula cha jahannam. Na hivi vitu vimeumbwa kabla sisi hatujaumbwa. Kabla binadamu kuwepo, Allah alishaumba ulimwengu, mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, na moto na pepo vilishaumbwa tayari. Mwenyewe ana malengo yake ya muda mrefu. Sisi watahiniwa tumekuja kuumbwa mwisho, tumekuta maandalizi ya kila kitu yameshafanyika, tukaletwa hapa. Sasa hapa Allah anasema walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal insi, ai maana yake khalaqna li jahannama, tumeiumbia jahannam, tumeumba kwa ajili ya jahannam. Liyakunu hataban laha, ili iwe ndo support ya jahannam, kuni ya jahannam, chakula cha jahannam. Khalqan kathira, tumeumba wengi, tumewaandaa wengi. Kainan min aljinni wal insi, katika hawa viumbe mukallafina, watahiniwa katika majini na watu. Hakuna mtu kaandaliwa kwamba Allah kataka tangu mwanzo huyu nataka awe wa motoni. Hapana. Binadamu huyu nataka awe wa motoni, hata akijitahidi kuja kwangu namkataa. Allah angekuwa dhalimu. Matayarisho katuwekea sawasawa, tumepewa akili, hawas na kila kitu, tukaletewa hiyo miongozo.
amri na makatazo, tukaambiwa hapa ni mahala pa mtihani wetu. Ili ufaulu, maana yake upite njia gani? Usipopita njia hiyo, we utakuwa ni miongoni mwa waliofeli. Kwa hiyo matokeo mtu huwa anayaandaa mwenyewe, ni sehemu ya mtihani. Unajua we mtahiniwa, halafu unaandaa matokeo ya kufeli mwenyewe. Kwa hiyo kaumba Allah wanadamu na majini, kama wote wangekuwa watiifu, wallahi wasingekosa nafasi peponi, wote wangeenda peponi, majini na wanadamu. Na kama wote wangeasi, wanatosha kuingia motoni na nafasi itabaki. Lakini kaweka kipindi hiki cha dunia hii kwa ajili ya kupima, kutoa mtihani. Kwa hiyo khalaqna, usije ukatafsiri Allah kuna wengine kawaumba toka hapo kesha waandaa haswa huyu awe wa motoni, na wengine kawapendelea huyu awe wa peponi. Hakuna. Kaumba na akasema viumbe wake atawafanyia mtihani. Matokeo ya mtihani ndiyo yatakayoamua mtu aende wapi kwa mujibu wa matokeo yake. Walmuradu bihim, makusudio yao hao waliotahiniwa hapa, alladhina haqqat alaihimul kalimata, wale ambao tamko limewathibitikia, huyu kafeli, huyu katukufuru, huyu kadhulumu sana. Na mtu hupewa matokeo yake siku anapomaliza muda. Siku roho ikichukuliwa, wewe ndo unaandikwa wa wapi, wewe ni nani. Lakini hata pengine siku tatu kabla hujafa ukakumbuka makosa yako na ukatubu, inawezekana ukaondoka vizuri, yote uliofanya ukawa umesamehewa. Lakini mwingine hufanya yake mpaka muda ukesha, hatumii hiyo fursa, hatubu wala haombi msamaha. Kwa hiyo Allah kaweka matokeo kwa sababu anajua kitakachojiri kwa viumbe wake hawatahiniwa. Alladhina haqqat alaihimul kalimata alazaliyata bishaqawa, wale ambao tamko la azali aliloliweka Allah litawathibitikia. Alijua Allah kuna wengine watapinda, watakuwa wakorofi, ndo akawaandalia mahala pao pa kufikia. Na alijua wengine watakuwa wamenyooka, watu wema wa kheri, watajitahidi, akawaandalia mahala pao pa kufikia. Sasa hao walioandaliwa jahannam, sababu za kupelekwa kwenye jahannam, mwenyewe muandaji anasema lahum qulubun la yafqahuna biha, nimewapa nyoyo, na moyo ndiyo chombo kinachomfanya mwanadamu awe mwanadamu. Kwenye moyo kuna kitu kinaitwa subbrain, hicho ndo kinatoa maamuzi, kinapanga, kinafikiri kwenye moyo. Na Allah akasema kwenye sura 22, fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Anaposema yule ambaye duniani atakuwa kipofu na akhera pia nitamfufua kipofu na awe kapotea njia, anasema sio upofu wa macho, innaha la ta'mal absaru, sio upofu wa macho, walakin ta'mal qulubu allati fi sudur, kinachopofuka ni nyoyo za watu zilizowekwa vifuani mwao. Kwenye kifua kuna kitu kinaitwa moyo, hicho ndo kinachomponza mtu. Akikitumia vibaya kinampeleka pabaya, akikitumia vizuri kitamvusha salama, kitampeleka pazuri. Mtume kasema, ala inna fil jasadi mudgha, eleweni kwenye mwili wa mtu kuna kijipande kidogo cha nyama. Idha salahat, kikitengenea kipande hicho, salaha aljasadu kullu, mwili mzima wenye kipande hicho utakuwa ni mzuri, umetengenea. Wa idha fasadat, kipande hicho kikiharibika kikawa kibovu, fasada aljasadu kullu, mwili mzima wenye moyo mbovu nao mwili unakuwa mbovu vile vile. Anakuwa mtu binadamu figa tu, lakini yeye kuliko mnyama kwenye vitendo vyake. Kwa hiyo sababu ya kuandaliwa hawa kuwa ni watu wa motoni, Allah anasema sio kuwa kawaonea, kawaandaa sawa sawa na alivyowaandaa wote. Lahum qulubun, wamepewa nyoyo.
Wanao uwezo wa kufikiri, lakini hawakuzitumia. La yafqahuna biha, hawazitumii nyoyo zao kufahamu chochote kilichotakiwa wao wakifahamu. Kwa hiyo hawana mazingatio na chochote wanachoambiwa. Wanaambiwa mengi, lakini wanaya disregard, hawazingatii. Kosa ndo linakuja hapo. Yani lahum qulubun, wanazo nyoyo, lakini la yafahamuna biha alhaqa, kwa nyoyo zao wamewekewa mbele yao haki na batil, lakini haki hawaielewi, hawaitambui, wamechagua batil. Nyoyo zao hazisomi sawa sawa. Walahum ayunun, alafu wamepewa macho wanaona, lakini la yubsiruna biha, kwa macho yao hawakuiona haki, hawakuyatumia macho yao vizuri. La yubsiruna biha dalaila qudratillahi, kwa macho yao hata muda wote walioishi duniani hawakuziona dalili za uwezo wa Allah, bado wamedharau tu. La yubsiruna biha, hawaoni kwa hayo macho yao dalaila qudratillahi basarati bari, hawakuona dalili za uwezo wa Allah, uonaji wa mazingatio. Kuona tunaona sote, lakini nini kinachofuata baada ya kuona? Baada ya kuona macho, taarifa zinatembea mwingi kwenye mfumo wa fahamu mpaka huko kwenye moyo, kilichoonekanwa na macho pia inakwenda taarifa. Ubongo ni kama switch exchange tu hapa, lakini kuna vitu vingine vyenye power kuliko ubongo vinavyomfanya binadamu awe binadamu, lakini macho nayo kapewa hayakumsaidia kuona chochote katika dalili za uwezo wa Allah, kaharibu. Walahum adhanun, halafu wamepewa na masikio, wameambiwa mengi. La yasmauna biha, kwa masikio yao hawasikii chochote katika haki. La yasmauna biha alayati, kwa masikio yao waliopewa hawazisikii zile aya zikisomwa. Na Mtume katumwa aje awasomee aya, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Kafanya hiyo kazi Mtume, lakini kuna watu hawakunufaika na hiyo kazi aliyofanya Mtume. Kwa hiyo masikio wanayo, la yasmauna biha alayati wal mawaidh, kwa masikio yao hawakuzisikia aya za Allah hata moja. Mawaidha yote yaliyotolewa hawakufahamu kitu. Sasa watatengenea vipi watu hao? Wataijuaje njia ya sawa sawa? La yasmauna biha alayati wal mawaidha, hawakusikia hapa duniani kwa masikio yao aya za Allah ziliposomwa na mawaidha yaliyotolewa, simaa tadabburin watiadh, hawakusikia usikivu wa mazingatio na kuwaidhika. Hii bora umpigie tu nyimbo za kizazi kipya, moyo wake unasoma vizuri, lakini ukimtilia mawaidha, habari za akhera, mambo yajayo, moyo wake umekufa, hausikii kitu, hauzingatii kitu. Macho hayaoni dalili za kimaumbile, masikio pia hayasikii. Kaumbwa sawa sawa na watu wengine, lakini wengine hivi vitu vyao component zao ziko active, zinafanya kazi. Huyu mwingine yeye kapewa, lakini hazifanyi kazi. Walaisa almuradu nafyi sam'i walbasari bilkulliya, makusudio ya hii aya haimaanishi wale waliokuwa hawaoni, vipofu au viziwi hawasikii, sio maana yake hiyo. Ukasema kumbe ukiwa huna masikio unaenda motoni. Hapana. Usije ukasema asiyesikia ndo ana makosa, asiyeona ana makosa. Hapana. Huyo ana masikio yake, anayotaka kusikiliza anasikiliza anayoyataka, lakini hasikilizi chenye faida, kile ambacho alitakiwa akifanye ndo kipaumbele chake. Wa innamal muradu, makusudio ya kutajwa hivi vitu, Nafyiha amma yanfauha fi dini, anavyo hivi vitu lakini hakuvitia kwenye matumizi yenye manufaa na yeye kwenye dini yake. Dini ni kitu alichokipiga teke, kakiweka mbali kabisa. Yeye yuko na dunia yake, starehe zake, japo kwa njia za dhulma. Hawezi kutofautisha kati ya kweli na uongo, dhambi na thawabu, ijapokuwa akili anayo, anao ubongo, anayo moyo, ana masikio, ana macho, vitu vyote kapewa, lakini kavimisuse, kavitumia vibaya, hakunufaika navyo. Ulaika kal an'ami, watu kama hawa wanakuwa ni kama wanyama tu. Yule shehe kapigiwa mfano wa mbwa. Hawa wengine wasomi wengine waliokuwa hawajui kupanga na kuchagua, Allah anawaita ulaika kal an'ami, hawa ni kama wanyama tu. Bal hum adallu, lakini hawa binadamu wamepotea zaidi kuliko wanyama. Mnyama vyovyote utakavyomuomba, utakavyomuona vile alivyo ndivyo alivyoandaliwa, hafanyi dhambi. Na katika kanuni za kimaumbile mnyama anafata taratibu zote na kanuni za maumbile, lakini binadamu humpitiliza yule mnyama, yeye akawa mnyama ana afadhali zaidi kuliko yeye binadamu. Ulaika, watu hawa wasionufaika na nyenzo walizoumbiwa, kal an'ami, wanakuwa ni kama wanyama tu. Bal hum adallu, lakini wao binadamu wamepotea zaidi kuliko wanyama. Ulaika humul ghafilun, hawa ni watu walioghafilika, wamejijingisha, wamekataa kutambua vile vitu vya tunu walivyoambiwa wavipe umuhimu, wameghafilika navyo. Yani hum kal hayawanati, wanadamu wanaoishi hivi hawa ni kama wanyama, fi adami alfiqhi walbasari walistimai, kwa kukosa ule utambuzi wa mambo, kukosa kuona dalili zilizomo kwenye vitu vilivyoumbwa ukamfahamu muumbaji, kukosa kusikiliza dalili za hoja za kusimliwa. Mnyama yeye halaumiwi kwa hayo, sio kazi yake, lakini binadamu atalaumiwa kwa hayo kwa sababu ndiyo aliyoletewa. Bal hum aswa halan, wanadamu waliopewa nyoyo, masikio, macho, wao wana hali mbaya zaidi kuliko wanyama. Hum aswau halan min alhayawanati, binadamu makafiri wasiowajibika kwenye dini hali yao ni mbaya sana kuliko wale wanyama. Wanyama pia wako sawa. Fa innaha tudriku manfaa, mnyama huwa anafahamu manufaa yake. Mbuzi hawana shule, wala hujamuona mama anamnasihi mwanawe kumfundisha, mwanangu, chakula fulani usile, chakula fulani ndo kinafaa. Mbuzi akizaliwa sasa hivi hapa, jua halijatua, anatembea kwa miguu yake mwenyewe na anajua panapo chuchu ya maziwa ya mamake. Hapakatwi kama anavyopakatwa binadamu, akatiliwa chuchu mdomoni, akaelekezewa hivi. Mnyama kaandaliwa vile alivyoandaliwa, na akisha dunda dunda kesho na kesho kutwa, mtoto wa mbuzi mwenyewe ana maarifa ya kutosha, akinusanusa anajua jani hili halifai, hili linanifaa. Havamii tu. Lakini binadamu yeye ndo anastahiki lawama, kwa sababu kapewa nyenzo muhimu kama hizo masikio, macho, ubongo, moyo, halafu vikawa havimsaidii kitu. Mnyama anafata kanuni za maumbile, ana obey orders. Binadamu ndo mkorofi, anakataa kila kitu, anaenda kinyume na utaratibu. Mnyama anajua manufaa yake, wa madharaha, na anajua madhara yake. Tena wengine, wanyama wengine au wadudu wana maajabu. Mjusi tofauti na kuku, anataga mayai lakini halalii mayai yake. Anatafuta ufa wa nyumba, akaenda ndani akastiri mayai yake mahala salama pasipo adui. Lakini watoto wakitoka, anajua huyo adui anamkimbia. Hapa mazingira si rafiki, anajua kujificha.
Hiki kinafaa kuwa chakula changu. Anajua kutafuta mwenyewe chakula. Kafundishwa saa ngapi, wapi, kuna darasa alienda, lakini kaumbwa na anajua kinacho manufaa na yeye na kinacho madhara na yeye. Anajua rafiki kwake na adui yake, mnyama. Wa haulai, lakini hawa binadamu hawa, la yumayizuna baina almanafi'i walmadar. Inakuwaje binadamu waliopewa akili wanashindwa kupambanua kati ya chenye manufaa na chenye madhara? Kile chenye madhara ndo kikawa kina mvuto kwake, akajichagulia. Chenye manufaa akakichukia na akakikataa. Walihadha, na kwa sababu hii, yuqdamuna ala nari, wataelekezwa motoni. Binadamu wasiotumia vizuri neema za kimaumbile walizopewa watapelekwa motoni. Ulaika humul ghafilun, hawa ni watu ambao wameghafilika. Kughafilika sio ile ya kusahau, ni kuignore vitu muhimu ambavyo ulitakiwa upay concentration, uvizingatie, uvifanyie kazi. Ulaika humul ghafilun, maana yake alghariquna fil ghafla, hawa wameghafilika kupitiliza, wamezama katika mughafala. Kutokana na muda, inshallah tuweke kwenye aya hiyo. Narudia tena mara moja hapa tuliposoma leo inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Watlu alaihim naba alladhi, Muhammad, wasomee watu wako habari ya yule mtu ambaye atainahu ayatina, tulimpa aya zetu, kazisoma kazihifadhi, na mwanzo alikuwa anazitumia vizuri tu, baadaye fansalakha minha, akajivua nazo, kazikataa, akaziweka mbali kabisa, akenda akafata vitu vingine. Alipoachana na aya zetu, faatba'ahu shaitanu, shaitani akamfata akammiliki. Fakana min alghawin, yule yule ambaye jana alikuwa mwana wa chuoni hatimaye kabadilika akawa ni katika wapotovu. Kwenye dini yetu hakuna kustafu, lakini yeye huyo alistafu dini. Walau shi'na, na kama tungelitaka, Allah anasema la rafa'nahu biha, tungemnyanyua kwenye dunia yake kwa kupitia zile zile aya zetu. Walakinahu akhlada ila al-ardi, lakini yeye kang'ang'ania maendeleo ya duniani, maendeleo ya ardhini, kataka walivyo navyo watu waliofanikiwa, walioendelea, wenye maisha. Watabaa hawahu, kaachana na aya zetu, hazikumuongoza, akafuata matamanio ya nafsi yake mwenyewe. Kasema ninao uwezo wa kujua kinachonifaa na kisichonifaa, aya ninazitupilia mbali, akafata akili yake. Famathaluhu, mfano wa mtu kama huyu, kamathalil kalbi, ni kama mfano wa mbwa. Intahmil alaihi yalhath, ukimkurupusha kama unamshtua hivi, atatoa ulimi nje wakati anakimbia. Au tatrukuhu, au umwache kama alivyo, wewe tulia na yako umwache, yalhath, bado tu anatoa ulimi nje. Dhalika mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayatina, huu ni mfano unaowahusu watu wote wanaozikadhibisha aya zetu, wako kama mbwa tu. Faqususil qasasa, Muhammad, kisimulie hichi kisa, la'allahum yatafakkarun, labda watakitia akilini, watazingatia. Saa mathalan, ni mfano mbaya ulioje. Alqaumu alladhina kadhabu biayatina, mfano mbaya hapa duniani ni watu ambao wanazikadhibisha aya zetu. Hakuainishwa mtu wa mahala fulani wa aina fulani. Watu wanaozikadhibisha aya za Mola Muumba ni mfano mbaya sana katika viumbe hapa ardhini. Wa anfusahum kanu yazlimun, pamoja na kuzikadhibisha aya na nafsi zao wanakuwa wamezidhulumu, wamejidhulumu wenyewe.
Watu wanaojidhulumu wenyewe ni watu wenye mfano mbaya sana. Man yahdillahu fahuwa almuhtadi, anayeongozwa na Allah huyo kaongoka. Kwa hiyo anayetaka kuongoka afuate muongozo wa Allah, atakuwa kaongoka. Waman yudlil, na anayepotoka hakuutaka muongozo wa Allah, faulaika humul khasirun, hao ndio waliokula hasara. Wamepewa rasilimali muhimu lakini hawakunufaika nayo. Walaqad dhara'na li jahannama, kwa hakika tumeandaa kwa ajili ya moto wa Jahannam, kathiran min aljinni wal insi, wengi katika majini na wanadamu, wako wengi wataenda motoni. Kwa nini? Lahum qulubun, tumewapa nyoyo, la yafqahuna biha, lakini kwa nyoyo zao hawafahamu chochote katika haki, wanaishi kwenye batili mpaka muda unaisha. Jengine, walahum ayunun, wanayo macho, tumewaumba na macho vyema wanaona, lakini la yubsiruna biha, kwa macho yao hawayatumii wakaona haki, mpaka wanakufa wamepotea tu. Walahum adhanun, wanayo na masikio, la yasmauna biha, hawasikii haki kwa hayo masikio yao, wanasikilizia wanavyotaka tu vile vya ardhini. Akhladu ala al-ardi watma'annu biha ulaika kal an'ami, hawa wanakuwa ni kama wanyama. Bal hum adallu, lakini wao wamepotea zaidi kuliko wale wanyama. Wanyama hawapotei, vile walivyoumbwa ndo wanavyoenda, lakini binadamu hakuumbwa awe hivi, yeye kaenda mbali zaidi kuliko wanyama. Ulaika humul ghafilun, hawa binadamu wasionufaika na nyenzo walizoumbwa nazo, hawa wameghafilika, wako mbali kabisa na mafanikio. Tunaweka hapo katika aya 179, 180 tutakuja kuondokea nayo kwenye darsa ijayo insha Allahu taala. Wallahu a'lamu, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana at-taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibatin nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.